Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Almasi Nyangasa leo amekabidhi rasmi ofisi ya wilaya ya Kigamboni kwa Halima Bulembo ambaye ni mkuu wa wilaya mpya wa wilaya hiyo. Baada ya kukabidhiwa ofisi, mkuu wa wilaya mpya Bi Halima Bulembo alishiriki kikao cha baraza la madiwani na kuwataka wakuu wa idara kusimamia majukumu yao hususan inapowasili miradi ya mikakati.
Ndio maana hapa nimewaomba sana wakuu wa idara na vitengo kuhakikisha kwamba miradi inapokuja ikamilike kwa wakati, thamani ya fedha ionekane, kwa sababu miradi ya kusuasua inakuwa haifikishi lengo la Mheshimiwa Rais analolitaka. Anataka tuhudumie wananchi. Kwa kama anataka tuhudumie wananchi, sisi wasaidizi wake ndo kazi ya kwanza tutatakiwa tufanye. Kwa mimi ndio maana naomba ushirikiano kwa wakuu wa idara na vitengo kuhakikisha miradi yote ambayo inakuwa inakuja hapa katika wilaya yetu ya Kigamboni kuweza kukamilika kwa wakati na thamani ya fedha kuonekana.
Hata hivyo, Halima Bulembo ametumia fursa hiyo kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwamini.
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani yake, ameendelea kuniamini na kwa mara ya pili tena ameniamini katika kipande hichi cha wilaya ya Kigamboni nije kumsaidia majukumu yake. Nimhakikishie kwamba nitafanya majukumu yangu kwa uadilifu na ukamilifu mkubwa kuhakikisha Kigamboni inasonga mbele.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni Ernest Mafimbo ameahidi kutoa ushirikiano kwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni.
Tutaenda naye sambamba katika kuwahudumia wananchi wa Kigamboni. Tunayo matumaini makubwa kwamba tutakuwa naye, tutapeana ushirikiano na sisi atatupa ushirikiano katika kuhakikisha kuwa gurudumu la maendeleo la manispaa ya Kigamboni tunalisukuma kwa kwenda mbele.
Kufuatia kikao cha baraza la madiwani ambacho ni kikao cha robo ya pili ya mwaka, ametumia kiasi cha shilingi bilioni 2.3 kwenye miradi mbalimbali. Maazimio ya baraza hilo limeibuka kwenye zoezi la urasimishaji holela baada ya maeneo ya wazi kuanza kuvamiwa.
Eneo ambayo unakuta maeneo yamepimwa na maeneo ya wazi ya kiserikali yakawa yapo, na mengine ni kwa matumizi labda ya shule, viwanja na vitu vingine na kadhalika. Kunakuwa pia na ukosefu wa uadilifu kwa baadhi ya watumizi, aidha ni ndani ya halmashauri au kutoka kwenye wizara ya ardhi. Matokeo ya namna ambavyo zoezi linaendeshwa katika kuweza kuyatwaa haya maeneo linakuja kuleta migogoro baadaye, kwa sababu eneo mlikuwa mnalijua kwamba hili ni eneo la wazi, hili ni eneo kwa matumizi ya shule, lakini hatimaye mnaanza kuja kugundua kwamba kuna michakato ambayo sio ya kiadilifu ikiwa inaelekea kuhatarisha eneo linaloonekana kwamba lingekuwa kwa matumizi ya umma. Na ndio maana hata maazimio ya leo tumeagiza kwamba maeneo yote hayo ofisi ya mkurugenzi na wataalamu waende kuyabaini kwa namna ambayo status yake imefikia wapi, kati ya namna ya kuvamiwa, lakini na kama kuna hatua za michakato zinazoendelea, basi watuletee kwenye vikao vyetu ili sisi tuweze kufanya maamuzi ya kuyaokoa hayo maeneo ili yatumike kwa maslahi mapana ya Wanakigamboni na Watanzania kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Ahmed Kombo, Afrika Swahili.